Labda na tuzungumzie kimchezo kwanza kuhusiana na mchezo wa jana ambapo Simba ambavyo wameshinda. Unamwona Jean Charles huwa anaingiza goli ambapo alikuwa amekatiwa tamaa kwamba haoneshi manjonjo, lakini jana tumeona anafunga goli la kibabe. Unamzungumziaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na viongozi wa Simba kukaa na timu yetu na wachezaji walikaa wakajengwa kiakili, ndio maana ukaona wameingia uwanjani kwamba kocha alisema kwamba tuingie uwanjani kwa kwenda kwa kujilinda. Kwa hiyo tunajilinda, tunatoka kwa kuvizia. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunatoka kwa kuvizia, ndio maana tumetumia counter ile ya nani ya Che Malone, inamkuta Ateba, Ateba anamvesha mtu kanzu, inamkuta mwamba. Yule mwamba ni hatari. Yule mwamba ni hatari na yule ni MPP. Yule MPP. Charles Ahoua ni MPP. Kwa hiyo sisi ule usajili kwetu hatujakosea na hauna baya. Kwa hiyo ndio maana kila ukimwangalia walikuwa wanamsema sana kwa nini kwamba akabi, yani akiwa yuko uwanjani haonekani. Kwa mchezaji MPP uwanjani anaga mambo mengi, yani mambo mengi utakuja kumuona pale yupo yani yupo ndani ya goli. Ndio maana ukimwona goli ikikaa hivi yeye acheki na nyavu. Kwa hiyo anatupia, ndio kama vile umemuona. Kwanza tunashukuru sisi uongozi wetu uko imara. Uongozi uko imara kuanzia wachezaji, viongozi, yani benchi la ufundi lote wako vizuri. Sisi mpaka sasa hivi tuna pointi 9. Ukiangalia kwenye kundi letu mpaka sasa hivi yani tuko mguu mmoja mguu ndani, mmoja mguu nje. Kwa hiyo tuna yani kuna asilimia yani robo tatu. Sasa hivi sisi Simba Sports Club tunaenda robo finali. Ukiangalia wenzetu wa rangi ya nyoka, wenzetu wa rangi ya nyoka mpaka sasa hivi ukiangalia wanachanga karata zao. Wamechanga karata zao mpaka sasa hivi wana pointi 9. Hizi pointi 9 wanatafuta alama moja. Kwa hiyo alama moja kiitafuta wanataka ufanyaje? Wafuzu. Kwa hiyo sasa hivi wanakaa wanapiga mahesabu kwamba apoteze Mwarabu, Mwarabu afungwe mechi inayofuata, afu yeye ashinde, ndio atatimiza pointi 10 na pointi 12 ndio atafuzu kwenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ana pointi 9. Kwa hiyo ndio maana kila akikaa anawaza hii, je, nitapata vipi hizi pointi 3 ya kufuzu? Wanakaa wanaumiza kichwa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wanakaa na madaftari na matakleta, yaani wanapiga mahesabu. Mahesabu hayo waende uwanjani ndio wakapiga mahesabu hayo. So kuna karata, yani wanapiga mahesabu kwenye karata.
Mwarabu, Simba sasa hivi ni moto kweli kweli, lakini bado kuna tetesi za kwamba Faisal Salum huenda akatua pale ndani ya Msimbazi. Nini kitakwenda kutokea?
Hayo maneno kakwambia nani?
Bwana,
Kwa sababu kwa sisi wana hapana, sisi kwa wana Simba Sports Club mimi sijui. Kwa hiyo tupo pale kwenye klabu yetu, mimi sijui hayo sasa hivi ujue dirisha dogo. Kwa hiyo kuna kipindi cha usajili yanazungumzwa mambo mengi, lakini kama tukimpata Faisal, Faisal ni fundi, Faisal ni mtu, ni ile namba 10 ni hatari. Kwa hiyo anacheza namba 6, 10 ukimpeleka yule bado ni mchezaji mzuri, ni Mtanzania. Hata mimi namwombea kila siku kwamba ile Faisal Toto ndo tunamtegemea hata kwenye Taifa Stars. Kwa hiyo yuko vizuri kwamba tukimpata sisi kwetu hana baya.